Maafisa watatu kutoka kituo cha polisi cha Mawego, kaunti ya Homabay, wameandikisha taarifa kuhusu kifo cha Albert Ojwang. Maafisa hao wamehojiwa kuhusu kilichojiri pindi Ojwang alipofikishwa kwenye kituo hicho kabla kusafirishwa hadi Nairobi. Na kama Seth Olale anavyoarifu, wakazi wa kijiji cha Mawego sasa wanasema kwamba mauaji ya Albert yamewaacha na hofu.
Ni katika kituo hiki cha polisi cha Mawego ndipo Albert Ojwang alizuiliwa kwa chini ya saa moja kabla ya kusafirishwa moja kwa moja hadi katika kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi alikouawa. Na sasa maafisa watatu akiwemo OCS wa kituo hiki wameandikisha taarifa kuhusu kukamatwa kwa marehemu Ojwang. Wakazi wa eneo hili la Mawego sasa wakisema wanahofia maisha yao kutokana na kile kilichotendewa mmoja wao.
Alinyongwa, aligongwa kichwa. Hao watu wenye walimfanyia hiyo kitendo ni akina nani?
Naweza kuwa hapa kwa mtandaoni, alafu kesho usituke mtu amepotelewa nayo. That's the main reason hata saa hii tunaogopa.
Hata sisi tumeogopa, tunasoma, hatujui keshowe kutakuwa aje. Labda tunaweza wawa tu venye tunaweza kufa venye Albert alikufa.
Unaogopa tu saa zingine hata ukifanya makosa maybe wamekuja kukushika, yani umeogopa sana juu wakienda na wewe maybe unaweza kufa huko, hauwezi rudi.
Nyumbani kwake mwenda zake Albert Ojwang, matayarisho ya mazishi yanaendelea, huku waombolezaji wakifajiri familia ambayo inataka uchunguzi kuhusu mpendwa wao ukamilike haraka iwezekanavyo.
Waonayo kusudi. Sisi kama familia tunaomboleza hapa nyumbani, na kuna mambo mengi ambayo yanaweza kuwa yakifanyika huko nje ambayo sisi wenyewe hatujui wala kuhusika. Lakini kwetu sisi kama wale ambao wamefiwa tunaomboleza na tuko na huzuni mwingi sana.
Ni siku 10 sasa tangu mwenda zake Albert Ojwang alipokamatwa na maafisa wa upelelezi alipokuwa akizungumza na babake nyuma yangu. Lakini hii leo ni waombolezaji ambao wamefika katika boma hili kufariji familia. Seth Olale, Runinga ya Citizen, katika kaunti ya Homabay.